Assalamu alaikum. Okay, karibuni tena ndugu zangu hapa. Leo haraka haraka Jumapili nataka kukupeni mchongo mdogo tu kuhusu hii tools ambayo rahisi nzuri ambayo unaweza kuitumia. Tunaitumia kwa miaka mingi, lakini watu wengi hawaitumii na wengi like hawaijui pengine au hawajui jinsi ya kufanya kuitumia. Hii tools inaitwa ni Crypto Bubbles. Okay, ni tools ambayo natumia mie binafsi. Nilikuwa zamani kawaida nilikuwa nikifanya asubuhi nikiamka kutizama hii na nikajua kwamba market inafanya nini before kwenda katika website au tools nyingine ambazo complicated, including my favorite tools kama mfano wa TradingView, unaona, na exchange apps. Lakini hii ni kwa ni nzuri sana. Just unaamka asubuhi unaitizama, kama mfano today unaweka siku hapo, ushafahamu. Ukishakuweka siku, unaona sasa hapo kitu gani kwenye ile siku kimefanyika, wapi kuna green, wapi kuna red, na wapi unataka kama una mpango wa kuna vitu ulikuwa ukivitizama au kuna asset ambazo uko ukitizama unazisubiri pengine ikakupa directions. Ushafahamu? Katika market unataka, kwa sababu kuna vitu viwili kwa vitatu ni muhimu. Ushafahamu? Kitu cha kwanza kujua ni direction. Direction gani ya market inaenda ili kukupa possibility ya probability nzuri ya kwamba upate kufanikiwa. Na sometimes watu wengi hawana uwezo wa au hawana elimu ya kutrade. Sasa wana elimu kwamba ya kuinvest na cryptocurrency. That's mimi ushauri wangu kwa wengi ni wa invest, sio trading, kwa sababu trading inataka muda, unataka elimu, ushafahamu, na unatakiwa investment of time kujielimisha, lakini tools kama hii inaweza kusaidia. Sasa twende kwenye tools moja kwa moja kabla sijazungumza sana. Okay, kwa mfano hizi tools ina hii sehemu, unaona sehemu zake nzuri ni hizi hapa. Una masaa, una saa moja, 24 hours, weekly, monthly, yearly. Okay, kuna market cap a day. Okay, market cap, I mean, unajua kwamba tools hii ni instrument gani au asset gani imepanda ki market cap, hourly, daily, weekly and yearly. Sawa. Chengine cha kuzingatia pia kuna hapo, unaona hapa watch. Ushafahamu? Mimi nimeweka hapa weekly. Weekly maana yake hiyo ni ukiona hicho, lakini kawaida kuna hizi page hapo kuzingatia, kuna page moja, kuna top 100 market cap, kuna top 100 to top 1000 market cap. Sasa wewe ukiweka kwamba unatizama top 100 crypto market cap ambazo ni top crypto in market cap zinafanya nini leo. Leo Jumapili tunatizama kwamba nyingi zipo green tu leo. Ushaona? Sasa overall market leo inaenda juu. Sawa. Unajua pia kiasi gani overall, most of them ni 1% tu 2% ambazo zinaenda juu. Ushafahamu? Lakini kuna kama hii Sui, Rune, XLM, XRP, Ton, hizi zimeenda zaidi ya 5%. Shaona? Alafu kama Sui imeenda zaidi ya 10%, alafu kama kuna nyingine ambayo imeenda 20%. Maana unaweza kupanga ukaijua ile sentiment ya market vipi. Hapa tu kwanza tu hii ni top 100 ambazo wengi wao ambao wana kuinvest anyway, ninaushauri kwamba ni top 100 ndo usitizame. Ukipanda juu zaidi huko ndo risk inakuwa inazidi kuwa kubwa, lakini kama unajua kama riski kubwa, reward kubwa. Unaona? Lakini hizi ziko more solid na kila ukija juu asilimia, amini, kama unataka long term portfolios top 10 au top 20. Ushafahamu? Haya. Sasa unatizama sasa hii inakupa hapa top 100. Sasa inakupa top 100, hapa ndo mambo yanavyokwenda. Tizama kwa mfano sasa nikienda kama top 100, 500. Ushafahamu? 500 vipi market huko?
Huko juu huko nilikuwa nimekuambia, ushafahamu ya top 500. Ukiweka top 500 hapo unakuja kukuta kwamba market sasa movement itakuwa tofauti, kwa sababu capital ya kumove maanake haitaki pesa nyingi kumove ile market, sawa. Sasa top 500 kama hapo tunavyoiona top 500, ushaona, ukitizama unakuta sasa environment kama ile environment kama hii ndio environment ambayo inafuatilia, lakini tena unakuta kwamba huku tunaingia 20, 20%, kuna 10%, ushafahamu, lakini hamna tofauti kubwa pia na kuna zilizoshuka manake, sawa. Hii kwa siku ina maana hii area hii ukija hapa ukipress hii hapa inakupa pages, page gani ambazo chukua. Sasa kuna hii list ambayo inakuwa ukifungua kidogo, ukiweka hii browser straight away utakuwa nayo hii page, lakini katika listi sasa utakuwa nazo mbili tatu zitakuwepo, lakini zilobakia zote lazima uweke mwenyewe. Kama kwa mfano mimi nimeweka bot 1, bot 2, bags, today's, weekly, monthly, shafahamu, and trading and keep an eyes, shafahamu. Sasa hii ni strategy yangu mie, kwa sababu mimi nina bot ambazo zina automatic zina trade. Ina maana kwamba nimeweka asset or coins ambazo nahisi kwamba ndo nataka ile bot ifanye kazi kwa mujibu ya zile coins zinavyofanya au mapendekezo yangu na strategy zangu nilizokuwa nazo. Hizo ni kitu vingine tofauti. Na bot 1, bot 2, kuna hizi ambazo nazihold, na hii hapa ndo ya zilikuwa kwa siku ya leo ziko green, ushafahamu. Hizi kwa wiki iko green, hizi kwa mwezi ambazo ziko green. Ina maana huziweka mle ambazo zile ulizochagua ni nyingi, lakini unachagua ambazo zile ambazo wewe ndo unazitazama, unazifuatilia, unaziweka, ushafahamu. Ina maana hizi ni watch zako, ushaona. Sasa ukisha kufanya hivyo, mimi nishafanya hizi sasa, mimi nakuja tu kila siku natoka katika hizi naziweka kwenye trading ambazo kama kuna trade ambayo haipo kwenye hizi bot ambazo naweza kuzichukua, au kama nataka kuongeza kwenye hold zangu ambazo ni begi langu, basi naziweka hapa ili kutafuta kujua kwamba okay, mimi hizi kitizama tu najua hizi ndo nafuatilia price fulani ikifika mimi nanunua, au price gani ikifika nauza. Ina maana ndio hii ni strategy yangu ambayo naitumia, lakini kila mtu anaweza kufanya strategy tofauti. Ushafahamu? Unaweza kuweka maana yake ni layer 1, layer 2, ushafahamu, Telegram bot, ushafahamu kitu chochote ambacho kiko hot, ile statement ya safari hii, kama maana yake kwa mfano iko nini, decentralized exchange, basi ukaweka moja hapo, ukaweka exchange. Na kutengeneza hii ni rahisi sana tu. Unakuja kwenye hii setting, kuja kwenye setting hapa una add short, ukija add inakuja hiyo, unaweka jina kama hii tuseme def au wewe unavyopenda. That's it. Na ukiona katika setting unaweza kuweka ile pesa ambayo fiat currency ambayo wewe unatumia. Unataka kutazama hizi babu zako zi present kutoka na wapi. Hizi iko USA, ushafahamu, Turkish lira, pound, Brazil, Russia, Europe, na Canadian and easy up. Pia unaweza kulinganisha na BTC Ethereum, which is more effective, Mike, because if you put in BTC hiyo nzuri sana kama mtu ambaye una trade hizi coin nyingine zaidi ya BTC, ushafahamu, between them and the dollar or USDT. Ina maana ni vizuri kuweka BTC na Ethereum kujua kwamba coin gani ambazo hazifanya. Yote hizi unaweza kuweka kwenye set, ushafahamu, na hapo ndo set. Ina maana ukitaka unakuja setting hapa, na katika setting unapata nini, currency gani watu wanataka kuitumia, as a US dollar, pound, Turkish lira, BTC, Ethereum, ku compare hizi bubble zako. Sawa? Now na hizi nyingine ambazo unaweza kuweka, manake unaweza kuweka. Sawa? Hizo ushapata hiyo. Sasa okay, sasa tumekwenda tumekuta tumeweka hizi hapa, unaweka top 500, which is not for me, let me make my bot, kwa sababu wakati nafanya hichi tushajua, na mimi napata kutizama kinachoendelea, why tuko tunarekodi hichi kitu, kwa sababu ndio tupo kwenye biashara hii. Sawa. Now kingine ni hapa kuna masaa, kuna siku, kuna mwezi, kuna wiki na kuna mwaka. Lakini pia unaweza uka add yako, ushafahamu? Kama mimi nita add hizi mbili, ushafahamu? Let me add right, tatu hizo, ushaona tuna add 1 minute, ushafahamu? Na unaweza pia ukaipa jina, ushafahamu? Sio kwamba ukaongeza tu nyingine ukaweka, unaweza kuandika jina unalopenda wewe manake, ushafahamu? Lakini 1 minute, ushafahamu? Ukaipa jina lako mwenyewe au ukaiacha hivyo, itakuja ni 1 minute. Sawa? Na sio kwamba hii ukitengeneza unaweka period pas, pia nini, performance, market cap or volume, ushafahamu? Ushafahamu? Pia unaweza uka personalize hii bubble yenyewe unavyoitaka, maana kama hii bubble iwe ina represent market cap, ina represent volume au ina represent performance, ushafahamu? Una make a combination. Mimi hapa ni kama unavyoona performance, performance, that's it. I'm looking for performance 25%, lakini if you want market cap, but then that one will represent market cap. Okay, so tuweke off 1 minute, tumeke 5 minutes. Mimi situmii kingine kwa mfano huu naweka performance tu kwa sababu ndo kitu ambacho nakitumia sana, na 15 minutes. Sawa, tukifanya hivyo basi si tutakuwa hii tutaweka hapa, let's check it out. Sawa. Okay, sasa tunayo 1 minute, 5 minutes, 15 minutes. Hizi unaweza kuzipanga mwenyewe unavyozipenda. Ushafahamu? Unazipanga unavyozipenda mwenyewe. Sawa? Tutachukua muda sana, lakini unaweza kwa dakika 1, dakika 5, dakika 15, 1 hour, siku, wiki. Ina maana hapa sasa hivi mimi hizi naweza nikazitizama kwa 1 hour kinaendelea nini? Ushafahamu? Na hicho ndo kinachoendelea. Wakati huu kuna Rune inafanya vizuri na SCN na ING inajitayarisha kupanda naka. Ushafahamu? Inakupa uwezekano. Mimi hii ilikuwa nafanya uzuri last week na nikaiweka hapa, lakini sasa hivi nimegundua kwamba umepata faida. Kama jana ilikuwa market ngumu, lakini ili timing ikapata 7%, lakini nimeuza, na kwa sababu natumia bot imeuza, mimi naonyesha kwamba bwana market system yangu imesema imeuza, lakini kumbe bwana katika exchange hakuna liquidity. Ushafahamu? Haikuuza, iko pending, inasubiri mtu kunipa, na tayari niko 7%. Ushaona? Na maana nitaiondoa. Anyway, ni hapa sasa tumepata, tushaeka hiyo. Sasa pia tuna hapa unaweza kuweka volume. Ushafahamu? Volume ya siku. Ushafahamu? Tunaweza kuweka volume ya 1 hour volume. Ushafahamu? Kutaka kama una track bwana volume bwana inapanda wapi.
Wapi kuna panda, unaweka volume 1 hour. That's it. Tayari wewe unayo sasa volume ya 24 hours plus 1 hour. Sasa unapata kutrack ile is but it all look good, man. Let's go trading. Okay. Sean, sasa unapata kujua volume. Maana hii tools unaweza kutengeneza vitu vingi kabisa, combination nyingi kabisa. Huhitaji kufanya complicated, ushafahamu? Lakini kila mtu ana choose yake, just me nakupa option ambayo unaweza kufanya. Jingine ambalo pia inaweza kusaidia kwa sababu okay, strategy yake hii ni nzuri kwamba unachukua siku, ushafahamu? Ukiweka siku inakupa zipi ambazo zinafanya uzuri ile siku, ushafahamu? Kama mfano ndio unaona hapa sasa siku hizi. Sasa mimi naweza nikaenda hapa, okay, siku leo hizi ndo zinafanya vizuri. Okay, sasa nataka kujua okay, inafanya vizuri 1 hour vipi? Hii 1 hour hii iliyokuwepo sasa hivi, ushafahamu? Bana zinapanda, hii iko 2, iko 1, iko DC. Unaona? Ndio maana overall ziko juu, sasa hivi iko chini. Ndio maana unaweza ukatiming ukaja kwa 1 minute, ushafahamu? 1 minute, 5 minute, ukajua ipi inaanza kwenda 5 minutes, ukatengeneza strategy. Ziko strategy nyingi tu ambazo unaweza ukazitengeneza hapa, ukajua okay, kama bwana hichi kitu nini wiki hii inafanya uzuri, siku ya leo inafanya uzuri, lakini sasa hivi iko ready, kwa mfano iko very ready, small time frame iko ready, basi unasubiri kianza kupanda, kianza kupanda unaingia unapata 2%, 3%, kwa mfano, kwa sababu ni timing. Katika crypto kuna investment ndio hii nakuuliza, lakini kuna trade ndio hizi nyingine. Sasa mimi nachanganya changanya hapa kidogo kwamba tools, lakini as a strategy mimi nimechanganya ya trading na investment. Investment huwa unatazama tu kipi kinaenda, unatazama muda mkubwa tu, maanake kama hivi mwezi, ushafahamu, unatazama mwezi na 1 year, basi mwezi huu vipi, ile begi langu vipi, maanake inafanya vizuri, liko vibaya vipi, na utajua. Sasa hapo tumepata na strategy, mtu anatengeneza mwenyewe. Kingine ambapo ukisha kuweka hii page ambayo hii unaitaka, maana kwa mfano umeweka hapa ni trading au top 100, au pengine mwenyewe unafanya L1, L2, ushafahamu, Web3, ategemea mwenye coin ambazo unazifuatilia. Pengine una maana my watch 1, my watch 2, my watch wewe mwenyewe ukishakuchagua sasa ambayo ushaziweka basi unapata benefit nyingine nzuri ni just unateremka tu hapa. Ukiteremka hapa inakupa picha nzima, ushafahamu? Kama hapo unaona zile baada ya kutazama chini ile bap moja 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 baada moja, sasa hivi hapa unapata vitu vyote kwa hapo, unajua bwana, hapa hii inafanya vizuri, ushaona Atoa protocol inafanya vizuri, ushafahamu? Mwezi 87%, wiki 16, leo 12, na unajua kwamba bwana market ili crash like 10 15%, 20 15% this week. Most of vitu vimeshuka 10% 20% kwa wiki hii, ushafahamu, na vinastart kugain, lakini still maana yake bado havija kuwa positive. Sasa unajua hii still iko green, ushafahamu, ina maana unaweza kuendelea. Alafu chingine kwamba inakupa sasa, unaweza kwenda Coin Market Cap, unaweza kwenda other sites ambazo zinaweza kukupa detail, hii inafanya nini, kazi yake na inafanya nini na uzuri wake uko wapi, na pengine ukapata sababu kitu gani hichi kitu kiko green. Kwa ufupi hiyo ni green. Mtumie mtu wa technical, ina maana is the information enough for me here. Lakini mtu wa investment ambaye anataka kujua hivi nini, una short term, kwa sisi watu wa short term. Lakini kwa mtu wewe ambao investment unatazama okay, da hichi kitu kinafanya vizuri, ushafahamu, wiki hii, mwezi huu, na unaona haina mwaka, ina maana hii ni kitu kipya, manake ni kitu kipya, ina maana kimeweza kuuza, manake watu market imejibu, manake na Inakubali, unaweza kuinvest ukaona inapanda. Kama unaona hapa ni hii green 25, hii ni 25 market cap imepanda. Ushafahamu? Inaonyesha ni green ya 25, ina maana imepanda sehemu, maana ina maana ilikuwa 325, okay, 330, sasa hivi iko 300 coin market cap. Ina maana inakupa sasa hapa, inakupa market cap gani, ushafahamu? Sio hivyo tu, jingine ambalo zuri pia inakupa wapi unaweza ukatrade katika exchange, centralized exchange. Ushafahamu? Kwa sababu coin nyingi zikitoka au zinafanya zinakuwa kwenye decentralized, zipo ambazo zinakuwa sio safety, alafu process nyingi, ushafahamu, inataka pia ujuzi wake jinsi ya kufanya. Lakini hapa hii inakupa okay, hii iko katika hii exchange, ushafahamu, unaweza ukatrade kwenye exchange. Basi kama unayo hii exchange, basi unaweza kwenda kutrade hii crypto na ukapata benefit hizi, kama unaona 15, 19, 4, ushafahamu. Na nyingine ukishakuona hapa unakuja kwenye lile plus, ushafahamu, inakupa sasa zile peji zako ulizozitengeneza zinakupa hapa. Ina maana hii bwana, hii nzuri na nataka kuitrade, example nikaitrade mimi nataka bwana, hii siku nimeweka siku, wiki, mwezi na trade. Ina maana hii nimetiki hapa, na inapoanza kuwa ready basi unaondoa, ushafahamu. Au unapokuwa huitaki sehemu nyingine unaiondoa. Kwa mfano let's do this one. Shona hii AI nzuri, nilikuwa nikitrade sana hii, sasa hivi ilikuwa inashuka na najua kwamba ilikuwa inashuka, na maana najua kwamba hii 100 and 144 hii imeshuka, ilikuwa juu zaidi, ushafahamu, kwa sababu nilikuwa nimetrade. Sasa hivi nimeiondoa. Sasa okay, imeanza kuvuta. Hebu tutizame kuna nini iko kwenye bot 2, ushafahamu, iko weekly, yes, na trading, ushafahamu. Ushaona sasa unaweza kaziweka ukatumia hizi kukupa direction na ukatengeza zile balbu zako, zile watchlist yako hii ukaitengeneza kwa kuteremka hapa. Hata ukiweka kama kwa mfano, let's do top 100 hizi, ushafahamu, eka top 100 kama unataka kupiga hizi, kupiga virtual, kutengeneza na kwa inachukua muda, lakini once ushatengeneza, ushafahamu, like that monthly, ushafahamu, una hizi tatu, 1 2 3 4 5, basi unakuja hapa, ushafahamu. Sasa hapa inakupa okay, nachagua monthly na kwa nini, lakini nikija zangu chini hapa najua naja kuchagua nikatengeneza kwa zote, manake ushaona nini kinachofanya, kajua sasa kinachoendelea na hizi data zote zikakupa okay, volume 24 hours volume, market cap and the price. Ushafahamu bwana. Ina maana tools ni nzuri kabisa, inasaidia sana, inarahisisha kujua mwelekeo wa market, na ukiweza ukitumia ukaweka choice zako vizuri na inakurahisishia. Na kama leo sasa hivi hapa mimi nikiondoka hapa na kuitizama hii SUI and XRP, na nilikuwa na trade ya jana, na maana naitizama hii nimeliweka ni kwamba 5%, na maana najua iko 7.8, na maana tayari mimi nishatoka kwa sababu nimeweka trading stop loss 5%. Sasa imefika 7.8.9, na maana najua ninapanda na kushuka, na trading stop yangu ilikuwa ni ndogo sana, ina maana ikifika 5 0.5 maana 4.5 unitoke, ina maana nategemea kwamba nitakuwa nimepata na ni positive hiyo. Sawa, just kwa kutizama bila kuingia kwenye kitu chochote. Sawa, hapa tutapiga, tutazama hizi positive, ina maana kesho ukaanza kwa Jumatatu wategemea, okay, Jumatatu pengine kukawa red, au inategemea na hawa wa China wakiamka leo usiku, nini watachofanya, wataendeza green au watapiga hiyo. Sasa kama unavyoona kwamba hii tools inaweza kukusaidia kukupa haraka haraka, na maana inakuchukua wewe dakika 15 asubuhi kuamka. Ukiamka ushafahamu, umeseti, iko pia iko kwenye mobile phone, ukatizama dakika 15, dakika 20, kabla hujafungua news wala hujasikia chochote wala hujaenda tweet wala hujaenda popote, ukajua exactly wewe unafanya nini leo, vitu yako vipi, market iko vipi leo, na ukisikiliza news this and this. Na maana mimi naitumia sana, mimi natumia almost like na screen, one of our screen inakuwa kwa hizi tu, nimeiweka iko 24 hours kwa sababu ni rahisi, nikipita pita, ushafahamu, na ofisi nyumbani, ina maana mimi nikipita pita nafanya mambo yangu, nikipita pita najua nini. Alafu hii unajua kitu kingine kinakufanyisha rahisi sana kujua hizi coin, kwa sababu watu wengi sana wanakuja kusikia kwamba da hii iko asilimia nini, mpata faida, watu wanapata faida 10x, 5x, lakini mtu ananunua top. Kwa sababu gani? Tayari shakimbia, shakimbia, sasa watu wanakumwagia begi lao. Sasa hii inakuwa wewe zile coins, kwa sababu ni zaidi ya 3,000, 4,000, ndio maana huwezi ku keep track all of them, ushafahamu, na huwezi kujua vipi, na wala huwezi kujua sasa hivi bwana market bwana, usinunue vitu vya aina fulani, havina nini, havina watu hawavitaki, ushafahamu. Sasa hivi bwana watu Web3, sasa hivi time ya AI, ushafahamu, ina project gani ya AI? Sasa wewe utaji mtu mpaka kwambie story ni hapa, ushafahamu, ili wewe ukiweka hizi top 100, 1000 nini, unajua hii inafanya inaenda last week pia, juzi ilikuweko, pia ameiona hii, nimeiona, lazima ina mpango. Ina mpango gani? Sasa unakuja basi unapiga, unaenda kwenye CoinMarketCap, inakwambia kitu fulani haraka haraka, unapata chati yake. Okay, iko hivi, ushafahamu. Hii ilikuwa hot, lakini sasa hivi bwana imeshuka, ushafahamu. Ina maana inakuwa pesi na unakuwa familiar na nyingi kabisa, ushafahamu. Ndio maana mimi nimeweka hizi keep an eye. Kuna zile project mpya ambazo zinafanya uzuri na naziona zinafanya uzuri week in week out, ushafahamu, basi huziweka hapa ili niwe familiar wa hizo coin, na unaweza kupata asset ambayo iko hot, ushafahamu, watu hawajaitambua bado au tayari wheel inakwenda, manake watu tayari wanaipiga debe, ushafahamu, lakini wengi hawajaweza kuingia, watu wana accumulate na wako accumulate and then you can make money, kwa sababu siku zote kwenye mambo ya biashara golden rule ambayo ukitaka kununua kitu unatizama hasa kwa investment, ushafahamu, nunua kitu ambacho unahisi au unajua kwamba kwa muda unaofuata au baada ya muda wale watu smarter than you, stronger than you, worthy than you, ushafahamu, watakuwa wanakitaka, wanakihitaji au wataka kununua. Ina maana mimi nanunua kitu bei sasa hivi, lakini kwa kutegemea kwamba watu ambao waerevu zaidi kuliko mie, wenye pesa zaidi kuliko mie, watakuwa wanataka kununua hichi kitu kwa muda wa mbele. Ndio maana mie nanunua, najua kwamba hawa nitawauzia kwa sababu wana pesa zaidi kuliko mimi, wako smart zaidi ya mimi, lakini mimi ushafahamu, ndio hivyo huwa katika akili yangu ndio huweka, manake hichi kitu, je, watu watakinunua? Ushafahamu? Kwa hapo nafikiria tumemaliza, nafikiria amepata hiyo, amepata kabisa. Kama mtu kafaidika na hili na anataka tools nyingine ambayo Kama hizi, basi just aandike wale tupe. Nikipata watu 100 ambao wanataka tools, nitatoa tools ambazo hata watu wengine hawajazisikia, ni rahisi kabisa mpaka niamini. Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.